Kama kwenye nyimbo mkisikia we Zombie, maana inawezekana pia mjue huyu ndo Zombie. Zombie, ongea kidogo.
Bwana, habari za jioni jamani. Kwanza nashukuru sana kuwepo hapa leo. Napenda nitoe shukrani zangu za dhati kwa Mwenyezi Mungu kwa sababu bila yeye nadhani hayo yote yasingewezekana. Kitu kingine mimi naweza nikasema maproducer wote ambao tumeshiriki kwenye hii category wote ni washindi kwa sababu sisi tunafanya muziki wetu uende mbali zaidi na zaidi. Kitu kingine, naweza nikasema tuzidi kuombeana uzima kwa sababu nadhani mwakani tena mimi nitakuja kuchukua hii tuzo kwa sababu najua kitu ambacho nimekifanya mwaka huu. Kwa watu ambao hawajui, asilimia 98 ya nyimbo zote ambazo zipo kwenye uanizi wa hizi tuzo nimefanya mimi. Asilimia 98. And kitu kingine, kama umeshaisikia nyimbo za Kitanzania yoyote ambayo inafanya vizuri international, kuanzia Tetema, kuanzia miaka 5 iliyopita, kama unajua nyimbo yote ilifanya vizuri international, basi jua nilifanya mimi pia. Kwa hiyo, mimi naweza nikasema nashukuru Mungu na nashukuru wasanii wote tunaendelea kusapotiana. Na mimi ndio producer ambaye nimefanya kazi na wasanii wote wakiwa kwenye matatizo na wasipokuwa kwenye matatizo. Kwa hiyo tumefanya kazi kubwa kwa connect na kufanya kazi kwa pamoja pia. Kwa hiyo nashukuru sana, tuendelee kupush muziki wetu uende mbali zaidi na zaidi na zaidi na zaidi. Asante.
Zombie, ngoja mara moja, mara moja, mara moja kabla hujarudisha mic. Swali moja tu.
Yeah.
Haujui nini?
Haujui. Haujui, yani haujui kitu kinachokuja.
Ni nini hicho kinakuja? Kwa nini wanakuambia wewe ndo hujui?
Mimi najua. Anakuuliza wewe haujui kwamba ni iti.
We Zombie haujui.
Najua.
Sasa mbona ujibugi?
Nitajibu kwenye nyimbo yako na Billnass.
Haitoki.
Big up kwa Zombie. Kama mnavyoona Watanzania siku hizi Zombie amejibrandi.
Wako wengi, wote wamevaa nyeusi, hawataki kufua.